Bongo Trendy TV.
Ulikuwa unasema pale ndani space. Sana muziki hapo. Space za watu watano.
Mshikaji na mshikaji wake.
Sasa basi. Backstage ya dancers, backstage iko hapa. Amkae ndani. Si ndio huko ndani? Ndio space zipo watu watano, viti vitano. Eh, kumejaa. Eh? Huko mkama dansa. Wewe. Yaani hapo kuna space. Yaani hapa ipo nafasi ya kuingia lakini kusimama. Eh, tuingieni hapa lakini kwa kukaa kwa maana ya siti hapa ndani.
Wanawake kwa mfano, wanawake wanapenda, kujiamini ili wapambane. Kama wewe ni mwanamke na unaona huwezi, unajisikia kama huwezi, basi sijui wewe unakaa sayari gani. Kama rais wetu ni mwanamama Samia Suluhu Hassan, wanawake tunaweza, tunaweza na tunaweza sana.
Sobadi K Marioo kumaliza kufanya show. Tuko hapa leo kwenye siku ya Malkia wa Nguvu, nataka tupige naye story kidogo. Nataka tuongee kwanza na meneja. Meneja atupe ruhusa ya kuongea na Badi, tuone kama tunaweza tukafanikisha. Bana Badi. Badi.
Tena zile interview kuna bango la kwa pembeni.
Bana Chino vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kaa. Bana show kali.
Shukrani sana.
Bana mmeua sana mwana.
Asante sana.
Bado nataka huyu ni dancer wa Marioo anaitwa Chino. Of course Badi mwenyewe huyu hapa mbele. Nataka tupige naye story mbili tatu.
Na muonekana kufanya vizuri sana. Mzee, habari yako?
Nataka tupige story mbili.
Salama kabisa.
Salama.
Bana, kwanza hongera kwa show kali.
Nashukuru sana, asante.
Boss, tunaendelea?
Bana umepania sana leo Marioo. Umefanya show kali sana. Tumeona umeweza kuimba na kina mama, watoto, wazee, wameluka pamoja. Ni kitu ambacho tulikipanga Marioo au imekuja tu like vibe?
Mimi hapa binafsi nikitoka nyumbani nikiwa naenda kwenye show, kwa 50% nahisi kwamba nitafanya vizuri kwa sababu tayari watu nyimbo zangu wanazijua na wanazipenda. Kwa hiyo nimefurahi kuona mapokezi mazuri na imani wameenjoy sana.
Sawa, kwa audience ambayo nilikuwa naiona ndani wakati napigwa ile nyimbo ambayo umeshirikishwa sijui na upo wewe Runya na mimi Mas. Ni nyimbo ambayo nilikuwa sitegemei kama audience ambayo iko ndani kwa sababu tumeona ni wakina mama na nini, lakini ni nyimbo ambayo kipindi inaanza tu watu wamefurahi sana. Yaani intro tu watu wamefurahi. Bado Marioo, hicho kitu ulikuwa unajua kabisa kwamba muziki wako unapendwa na hadi rika ambayo sio vijana.
Yeah, mimi hapa nashukuru Mungu kwamba napendwa na rika zote. Mimi napendwa na watu wazima, napendwa na vijana, napendwa na watoto. Na sehemu tofauti tofauti nikienda nakutana na mashabiki zangu labda watu wazima, sehemu nyingine vijana lazima, kwa sababu mimi naimba muziki wa vijana, lakini cha kushangaza mashairi yangu dambu dambu umeenda kuwagusa mpaka watu wazima. So crowd kama hii pia mimi ni yangu. So nimefurahi kuona wamepokea vizuri kila nyimbo na ilikuwa show fani fupi na kila mmoja na maana ameenjoy.
Sawa, inawezekana ni kitu ambacho wasanii wengine wanajiuliza kila siku. Kwa nini Marioo kila nyimbo ambayo anatoa inakuwa ni hit song? Mara nyingi kila nyimbo ambayo anatoa kwa Marioo inakuwa ni hit song. Kwa nini wasanii wengine hawawezi? Naona ni kitu gani ambacho unafanya mpaka unaweza ku maintain?
Kuhusu wasanii wengine sijui, lakini mimi nazingatia sana yani nilikotoka na ninapokwenda, yani kwamba nilichotoka kuwapa watu na hiki tofauti wake ni nini na kwa nini nitakaotoa hii hit zaidi au hii hit tena. Iko ndio kitu ninachoangalia. Hivyo vitu ninavyofanya hapo kati ni siri yangu, yani kwamba nifanye nini ili iweze kufanya vizuri, lakini kikubwa Mimi nashinda sana studio kuliko kushinda bar au sehemu za starehe au sehemu nyingine za kukaa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio siri kubwa. Vitu unajua kitu wazungu wanakuambia umenitoka kidogo, lakini kufanya fanya vitu mara nyingi inatengeneza ufanye kitu kichonyooka. Yes.
Experience is the best teacher.
Yes, kwa hiyo mimi nafanya sana na rekodi sana, that's why inakuwa na machaguo mazuri ya kufanya mwendelezo. Yeah.
Bana Marioo bana, kipindi Diamond anazindua EP ya 4. Marioo, jina la Marioo limekuwa mdomoni kwake sana. Nakumbuka the first interview nilifanya naye ilikuwa hapa hapa Mlimani City. Katika mifano yake alimzungumzia Marioo, akasema kuna wasanii ambao hakupewa miraba, mfano Marioo, akazungumzia wasanii ambao wamepewa miraba, akasema wale wasanii hawana nguvu ambayo alionao Marioo, lakini Marioo hakupewa miraba aina yoyote. Hivi urahisi kwa nini Big yani kila mfano anakuwa anamzungumzia, lakini pia Sleep Boy Big alizungumza tena. Kwa mfano Marioo ni msanii fulani hivi, unahisi kwa nini Diamond ni moja kati ya favorite artist ambaye anapenda kutaja kwenye kila interview yake?
Kwanza nashukuru pia kwa hilo kwa sababu hataji watu wengi sana na mpaka ukiona yeye anakutaja kwa sababu yule ni mtu ambaye unaona hizi hatua ambazo mimi nipo ashazipita muda mrefu, so anajua nini kifanyike usogee hapa na uweze ku maintain hii nafasi. Anajua urahisi na ugumu wake pia. That's why amekuwa anataja jina langu kama mfano. Na nafikiri anataja jina langu kama mfano kwa sababu jina langu linafaa kuwa mfano. Unajua hata ukiangalia toka mimi nilipotokea, sidhani kama kuna mtu amekuja amefika kwenye hapa nilipo au niko nashindana naye, unaelewa? That's why nimekuwa mfano kwake. Lakini pia hata yeye ashawahi kuniambia kwamba anapenda muziki wangu. Yes, kwa sababu mimi pia napenda muziki wake. Inawezekana hata kama ningekuwa sipendi, lakini binafsi yeye mwenyewe amekubali kwamba anapenda muziki wangu. Na mimi nimeshukuru kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia toka kitambo na anapenda anachokifanya. Yes.
Bana, Mi Amor ni moja kati ya hit song ambayo imepenetrate Africa na East Africa. Tanzania ndio umeshamaliza kabisa yani. Yaani huku hakuna kitu ambacho anakudai. Juzi kupitia Instagram yako nimeona umeposti pale. Umeandika Mi Amor Toto Bali featuring Obo. Nimesoma comment. There is positive comments nyingi sana. Baada ya tuambie ni ngoma ambayo iko tayari au ndo bado tunapiga?
Uko serious kwamba nataka tulizungumzia hilo? Nakuuliza, uko serious kwamba nataka tulizungumzia hilo?
Tuizungumzie.
Si ndio? Au basi tuache.
Ah, hatuwezi kwa.
Au basi bana, poa bana.
Bana, huyu ni Toto Badi aka Marioo, baada ya kumaliza kufanya show yake na nini hivyo ambavyo anaondoka na geng yake. Bana, huyu hapo mbele unayemuona bridge nyingi, huyu hapo bwana anaitwa DJ Dervick. Ni official DJ wake. Lakini pia bado kuna dancers hapa. Huyu hapa jamaa anaitwa Sam. Bana Sam, vipi?
Shwari, ni aje?
Kama kaa.
Fresh mwanangu.
Bana, kila nikikuona stejini, wewe na Toto Badi kuna mauaji fulani hivi ambayo mnafanya. Nataka kujua mnatumia muda gani, kiasi gani kujiandaa kufanya.
Ni maandalizi endelevu kwa sababu unavyojua kila siku tuna perform na Marioo. So we got huge chemistry, unajua. Kwa hiyo ni mazoezi baada ya mazoezi. Kwa hiyo expect vitu vingi sana, ndo mwaka umeanza huu. Ni mauaji mengi sana. Yeah.
Inapotoka nyimbo mpya watu wanakuwa wanajiuliza inakuwaje for the short time watu wanakuwa wanajua step na nini, mnaua na nini, mnafanyaje hiyo Sam?
As kama nilivyoongea, it's all about chemistry. Kwa hiyo tukilink up tu, kila mtu atoa ideas zake, everything works out. Kwa hiyo ndo inavyokuaga hivyo, mazoezi mengi, perfection and all that.
Bana Papi SK kama kaa shwari good.
Nakuaje? Shwari. Good good.
Bana, mimi nataka kwanza kujiuliza nyimbo inapotoka mnaisikiliza kwanza kabla haijawa publish kwa audience kuweza kucheza zile steps na nini?
Yeah.
Maana tunaona hata inapotokea nyimbo mpya mnakuwa mnaweza kwenda sawa steps na nini. Ni kitu gani ambacho huwaga mnafanya?
Cha kwanza kama ulivyosema tunaletewa nyimbo, tuna kama madansa tunapewa jukumu letu la kila siku, bwana, nyimbo yangu hii tunafanyaje, tunapataje style kali, style nzuri ambayo tukija kutoa kesho kutwa watu wapende, watu wafurahi, wa enjoy. Kwa hiyo ni kama jukumu letu, basi tunatipokea kwa mikono miwili. Nipo na ndugu zangu, tumeshibana kitambo, tunajuana hata kwenye kazi na kwa rahisi sana kufanya. Ndio maana kila kitu kinatoka kizuri, watu wanapenda. Yeah.
Bana Papi SK, mara nyingi tumekuwa tukikuona una dance na Diamond. Video nyingi za Diamond ambazo ni Club Benga Umekuwa ukihusika. Watu wengi wanakuwaga na mindset kwamba dance akiwa na dance sehemu fulani hawezi kwenda sehemu fulani. Umewezaje kufanya kazi na Marioo lakini at the same time unafanya kazi na Diamond?
Bwana, tuseme kama siku zote dance ni kwanza ukishachukua ni kazi kama kazi zingine, lazima una misingi yako. Ndio maana mimi mpaka leo misingi yangu niliweka ndio iliweza kunifanikisha mpaka kufika hapa kufanya kazi na mtu yoyote kama Diamond. Nashukuru kanipa nafasi kubwa kwa watu mpaka leo wasanii wengine wakituona wanatuheshimu, pia wanatamani kufanya kazi na sisi kwa sababu wanaamini tuna kitu kikubwa, kitu kizuri ambacho yani hivyo. Sisi tunashukuru sana Mungu, yani tunaomba sana Mungu hivi atupe uwezo huu wa kufanya kazi. So huyu badi tu. Wasanii kibao tunafanya nao, yani wengi wengi wengi, kwa sababu wanafurahia, wanatupigia simu, wanatuhitaji, na sisi hatuwezi kuwa hatupo chini ya mtu, bahati nzuri. Ndio maana tunaweza kufanya kila kitu kwa wakati mmoja na vitu vingine vikaendelea.
Sawa, it's all about branding. Watu wakikuona maybe uko na Diamond, watu wanatengeneza imagination kubwa. Mimi namtaka Papi SK kwa shingapi? Kwa kiasi gani? Watu wanakuwa wanaogopa kulingana na watu ambao nao kina Toto Badi, Marioo, mtu anaogopa Papi.
Ndio kweli kabisa. Nishakutana nazo nyingi sana. Unajua mtu anaogopa, lakini ni kikubwa tumeelewana. Kuja kuongea biashara. Hii ni kama biashara, ndio nasema ni hii ni kama biashara au ni kama kazi, kama kazi. Wanakuja tunakaa chini, tunaandikishana na hivyo, wakiwa wanaweza tunafanya kazi. Kama mtu unakuwa unaona ni mfuko wangu, bajeti yangu ni PSK, siwezi hivyo. Lakini nashukuru baada mwenyewe yupo, tumekaa chini na wenzangu tumeelezea tunataka hiki na hiki, na kweli mshikaji katusikiliza kama wafanyakazi wengine pia katugea. Chido tulia. Ya njoo kwanza, njoo. Naomba na hili sana.
Chino anasemaje? Chino anasemaje?
Nikutaje?
Ah, nimwambia ataje na miaka yake.
Kwani ana miaka mingi au ana miaka midogo?
Ah, huyu mdogo ndevu.
Ya mkubwa ndevu, you see.
Ushaelewa? Kwa mimi nikiwa kama mkubwa ndevu lazima niwaambie mdogo ndevu ataje miaka yake. Si unajua si
Sasa na miaka, oh, Papi, miaka mingapi? Malize.
Mimi mdogo sana, mimi nilikuwa na 22, miaka 22. Ya.
Bana mkongwe, mkongwiko, mskoro kwinko.
mimi nadhani sina haja kujielezea sana. Meneja Starborn anajua, ba mdogo anajua kiasi gani tumeaso, kiasi gani tulipotoka. Kwa hiyo ni mtu mzima, ni mtu mzima, ni mkongwe kwenye game. Ndio maana sasa hivi tunapambana na tunaendelea kupambana ili tufike katika nafasi nzuri.
Na nyie media kama media tusupportini sana.
Kama hichi kinachofanyika ndio kinatakiwa kifanyike.
Kabisa.
Kama hapa nadhani wewe umegundua vitu vingi kwa madansa, umegundua nini, umegundua maisha, kuna vitu vingi vya msingi vya kutuuliza sisi ambao tunaishi nao maisha ya wasanii kila siku, tofauti na watu wengine ambao mwaga mnapa ustaa wanapata maubalozi, lakini mwisho siku wanazalisha tasnia yetu. Unakuta mtu staff yuko kwenye bodaboda, yuko kwenye nini. Kwa hiyo sio mzungumzie Baba Levo, ni blaza, na mheshimu tena nampenda sana.
Unamzungumzia Baba Levo.
Ila wapo kama wakina Molapa, wakina nani, si wapo watu wa wajinga wajinga tu ambao mnawapa ustaa, mnawapa fame, afu hamna kitu cha maana ambacho wanakionyesha kwa watu. So kitu kama hichi kitu kizuri. Si pia tunafanya kazi, tunapendwa na jamii vizuri kabisa. Ushanielewa bwana? Tunafanya vitu vikubwa.
Sawa bana Chino, wakati tunaenda Kigoma kwenye Nandy Festival, wewe ni mmoja kati ya dancers ambao ulikuwa unalalamika sana kupanda gari.
Yeah. Yes.
The way jinsi ambavyo tulikuwa tukienda tunakutana na mabonde na nini, Badi alikuwa ashatangulia na ndege.
Yes.
Lakini this time around tunaona Badi akikwea, wazee wangu na nyie mnakwea, kina Papi, kina Sam na nini.
Yeah.
How do you feel?
Ndio maana tunarudi pale pale na kuambia kwamba mimi ni mwanaharakati ambaye nimepambana na tunaendelea kupambana nikiungana na wenzangu tukiwa hatupishani, kwamba tunatakiwa tuijue thamani yetu. Sisi hakuna utofauti wote tunaofanya nao. Kazi mnayoiona nadhani mkiwa katika tukiwa stejini mna enjoy ambavyo sisi tunanogesha stage, ndio? Ina maana sisi ni watu pia muhimu sana, tunatakiwa tupate kila kitu ambacho kinahitajika ambacho wanapata mabosi zetu. Ushanielewa bwana? So kazi ni ile ile tulimuelezea kwamba hichi kitu hakitakiwi, na sisi pia tunatakiwa tupande hivi, na sisi tunatakiwa pia tupande ndege, sisi pia tu enjoy your life. Si ni life, kaa mbali, ushanielewa? Kwa vitu kama hivyo.
Bana, hiyo ndo gang ya Marioo, Sharp my brother na nini.
Bongo Trendy TV.